Naam, kisa kabla kumleta Bikadzo ambacho tungependa kukiangazia kila mtu asikie, vilianzaanzaje, ukampata wapi Steve, mkaja mkaachana wapi? Maana yeye anasema alikuangusha kama kaa la moto pap.
Steve tulikutana na yeye 2017, tukaanza kuchumbiana 2019 na tukakosana 2022.
Mwaka 2017 ulikuwa na umri wa miaka 16 wewe.
Ndio.
Mlipatana ukiwa wapi?
Tulikuwa Made in Kibera kwa management yake mpya, ama niseme kwa group yenye alikuwa nayo ya kitambo, cause pia mi nilikuwa naenda huko kufanya uigizaji. So hapo ndo tukapatana, yeye mi nikifanya uigizaji, yeye anafanya mziki. Hapo ndo tukapatana tukawa marafiki. Lakini watu Kibra, area ambayo tulikuwa tunaishi, walikuwa wanajua yeye ni mchumba wangu kwa sababu kila mahali tungeenda pamoja, hivyo kwa sababu mi si mtu wa marafiki. Lakini Steve ilifikia, sijui kuliendaje, tukakuwa marafiki. Alafu pia akakuwa rafiki na mamangu. Sasa like hiyo bond I think. Yeah.
Mlienda umbali gani na Steve? Manake wapenzi wana mengi ya kufanya, kuna ya mtima ya moyo, kuna ya kwenye roshani pale nje ya nyumba, kuna ya sebuleni na kuna ya chumbani, hata jikoni. Mlifikia wapi, kiwango gani na Steve?
Yeah. Sebuleni ni sitting room. Sisi yetu ilifika sebuleni. Sebuleni.
Jikoni hamkufika?
Hata jikoni hatukufika. So tulifika sebuleni, after hapo mambo ikaenda venye ilienda.
Swali la mwisho kabla kumleta Bikadzo, niliona jana maleo umeandika kwamba imeandikwa kwamba bei yako imepanda zaidi, mahari kutoka milioni 2 sasa imefika ngapi?
Mimi sijapandisha, hata nimeshtuka niliona kuna mahali imeandikwa bei imepanda.
Bei imeshuka, bei imeshuka.
Haijashuka wala haijapanda, bado iko hapo.
Iko ngapi mahari?
Ni 2 million. So vile niliona kuna mahali niliona wameweka kiwango fulani nikakuwa like okay, kumbe napandishiwa mahari kama mimi mwenyewe sijui. Ndio.
Pritty, mahari yako inapandishwa nini? Umesoma chuo gani? Unafanya kazi gani, taaluma yako? Maanake hivyo ndo vigezo ambavyo watu huangaliwa na wakapatiwa hiyo bei ambayo unajipatia mahari. Thamani yako ni gani?
Mimi naangalia penye nimetoka, naangalia nimelelewa na nani. Nimelelewa na mama peke yake. Na mamangu amejitahidi, akanifikisha mahali nimefika. Kila mtu ako na level yake, kila mtu ako na kile ambacho anataka kwa maisha. So mimi nataka hiyo 2 million ni dawari yangu ya mamangu kuambiwa asante kwa kutulelea mtoto mpaka mahali amefika na vinginevyo. So that's my bride price, ama ndo dawari enye mimi mwenyewe nimejichagulia.
Waleta nini kwenye ndoa ndo uitishe milioni 2?
Najileta mimi mwenyewe. Ndio.
Waleta nini? Maana pia ukija wewe mwenyewe waja na kitu.
Unajua nasemanga, what do you bring to the table? I am the table.
You are the table.
I am the table.
Asante sana Bikadzo. Ushamsikia huyo Pritty, hata hatujaingia kwenye kuachana bado, tuko katika limepata.
Kwani huyo Steve hana milioni 2?
Alienda kwa interview akasema mimi milioni 2 ni mingi sana kwangu, labda nipewe 50,000.
Anasema wewe thamani yako ni ya 50,000
Na ulikuwa umempenda Steve kwa rasilimali ama ulikuwa umempenda Steve kwa utu? Manake kupenda mtu si rasilimali. Rasilimali ziko na zinaisha, lakini utu wa mtu haswa na asilia yake. Wewe ulikuwa umempenda Steve kwa rasilimali ama ulikuwa umempenda Steve kwa utu?
Watu wengi wanasema nilipenda Steve kwa sababu ya pesa zake ama nini. Lakini ukiangalia mimi na Steve tumetoka way back akifanya mjengo. Alikuwa ananiambia leo nimepata mjengo wa 300, niko like wow, congratulations, at least leo uko na pesa yenye utakula maybe kesho, unaona. Kila siku nilikuwa namcongratulate. But kwa wale ambao wanasema nilimpenda kwa sababu ya pesa ama nini, mbona nilikaa na hizo miaka zote ama hiyo muda wote akiwa na kitu?
akiwa hana kitu.
Sasa unajua saa hii ndo ungembembeleza mwenzio, manake ameanza kupata. Unaona?
Ameomoka Steve, sio?
Na mtu akianza kuomoka na umeanza na yeye maisha, sasa hapo penzi ndo huwa liko tamu zaidi, maana mnakumbushana yale. Hata sasa yeye akiweka kuku unamkumbusha, unakumbuka tulikuwa tukila omena. Sasa wewe mambo mazuri umeyaacha, waanza kujinadi sasa. Nani alikwambia mtu ujinadi mahari? Uliyaona wapi? Ati mimi njooni, lakini mahari yangu milioni 3, anayetaka aje, asiyetaka asije.
Asije.
Uliona wapi? Wangapi wamelelewa na single mothers na single fathers? Haturudishi mahari kwa wazazi wetu kuwalipisha walichopitia, manake hao wanaotuoa Hawajui sisi tulipitia nini, si ndio? Mimi yeye amekuja kwako, amekupenda wewe mpenzi, si ndio?
Hajampenda mamako.
Hajampenda hata hajui kwenu. Ni wewe mwenyewe ndo utasema kwetu kuna mamangu, kuna ndugu zangu, mimi ndo nani nani na nani, si ushajieleza.
Eh. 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 Eh.
Sasa yule kijana akikupenda na aseme niko
Bikazo unamshauri au unamuingilia?
nikidhani namshauri, si ndio?
Wamshauri. Haya, kama unamshauri endelea.
Yaani vile tunavyojua, ehe, vile tunavyojua yani.
Naam, eh.
Sasa mimi nikijua nimemwambia huyu mwanamume, si ndio? Na huyu mwanamume kweli amenikubali mimi, basi huyu mwanamume atasema naomba nijue kwenu. Unanisikia vile ninavyoenda?
Naam.
Sasa na wewe unaenda mpaka kwa mamako, unamwambia mama, mimi nimepata kijana. Mama naye ataanza tu maswali, urongo kweli, sije ukawa umepata mkora mwanangu, anafanya kazi gani? Maswali zitakuja. Lakini mwisho atamwambia amesema nataka kufanya nini? Kuja nyumbani. Usiangalie kuna nyumba, usiangalie hakuna nyumba.
Naam.
Kijana akisema ni sawa, sasa unawapangia siku, unakuja. Hata saa nyingine tulikuwa hatuna vyombo, twaomba majirani, twakaribisha wageni.
Mhm.
Sasa ile karibisho la kwanza ule kijana atakaloliona na vile mtakavyomchukulia, ndo sasa hapo anaenda anatuma wazee, wazee wanakuja kwenu nyumbani.
Eh. Naam. Mhm. Mhm.
Haya dadangu, hata hayajafikia hapo, wewe ushajiwekea.
Lakini huenda akawa.